Kuanzia sasa video zetu, picha zetu tutaweka nembo ya Safe Travels. Mtu akiona tu hiyo nembo ataamini kwamba Tanzania ni salama. Kwa hivyo atapata confidence ya kubook safari yake kuja Tanzania. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wadau wote waliofanikiwa kuhudhuria kwenye sherehe hii na wale ambao hawakuhudhuria kuitumia nembo hii kwa kadri inavyowezekana. Kwa hivyo mabalozi wetu kama wasanii ambao mna followership kubwa kwenye mitandao, watu mashuhuri, kwenye videos ambazo mnatoa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo mnafanya, kwenye picha ambazo mnatoa, mabango ambayo mnatoa, mna ruhusa ya kutumia hii nembo ya Safe Travels. Ukiweka tu pale, mtu atakuja kuhudhuria kwenye event yako akiamini kwamba upo katika nchi ambayo ni salama. Na kiukweli Tanzania ni salama. Tunaendelea na juhudi zetu katika maeneo mbalimbali, kwenye entertainment industry, kwenye mikutano, safari za ndege, kwenye mahoteli, kwenye hifadhi, kwenye fukwe, kote mambo yanaendelea. Baa, ukitembea jioni Dar es Salaam, night life imerudi kama ilivyokuwa kabla ya ugonjwa wa corona. Na hii ni dalili kwamba tuko salama. Tusingekuwa salama, maana yake tungeshuhudia watu wakilazwa mamia kwa maelfu kwenye mahospitali. Tungeshuhudia misiba kila kona. Lakini dalili kwamba hatuna misiba, hatuna watu waliolazwa kwenye mahospitali, inaonesha kwamba nchi yetu ni salama na corona haipo.
Vigezo ni kwamba ni unashindanishwa kwa sababu umekidhi vigezo vya ambavyo wameviweka. Kuna vigezo vingi, wanaweka vigezo vingi sana. Lakini sisi kwa sababu kwanza utalii wetu unakwenda vizuri pamoja na COVID, lakini hatukufa moja kwa moja, tumeendelea vizuri. Kabla ya COVID tulikuwa tunakwenda vizuri sana, na sasa kwa mfano mbuga yetu ya Serengeti bado iko juu sana kimapato. Mlima Kilimanjaro bado hakuna mahali popote ambapo ni mlima Kilimanjaro. Hivyo vyote ndio vinashindanishwa pamoja vile vile na shirika letu la utalii Tanzania Tourism Board na lenyewe linashindanishwa. Linashindanishwa, je, limefanya nini? Limefungua masoko mangapi na ni masoko mangapi ambayo yanapanda kwa chati kwa kuleta watalii? Ndivyo vitu vya kushindanisha.